So sasa ushaharibu, unataka uniache.
Nimeharibu maisha yako na nini bro?
Unajua, si wacha nikwambie.
Na unamuita bro?
Nimeharibu maisha yako na nini? Excuse me, nimeharibu maisha yako na eh?
Wacha nikwambie. Sasa wewe ndio unafanya niteseke hii Nairobi.
Mimi nafanya uteseke aje exactly?
Ulinipata kama nakaa vizuri sana.
Nafanya uteseke aje?
Mbona unaniacha?
Mi sikutaki, kwani siwezi choka na mtu?
Mbona? Juu sina pesa. Mbona ulikuja kwangu?
Mi siwezi choka na mtu kwani?
Mbona ulikuja kwangu?
Mi sikutaki bro. Mi sikudai.
Usijaribu kuniletea kichwa, sawa?
Yaani
Manze, mi sikudai.
Usijaribu kuniletea kichwa.
Hey, wewe fanya kitu utafanya lakini mi sikudai we bro.
huyu jamaa alikuwa anakupenda unaita bro.
Mi sikudai.
Ai.
Siwezi endelea kukaa na yeye kama hana job.
Mm. Mm.
Tumekaa kwa nyumba tunaangaliana, na kwa nyumba tunafaa kukula, vitu za nyumba zinafaa kununuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
So reason ya kumwacha ni ana do ama ni nini?
Ana do na mimi haizi nieka.
Mm. Mm.
Eh.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mnajua kenyewe tunafaa, mnajua kenyewe tunafanya guys manze. So guys, leo Fiona aliniita akaniambia nimtafute Ken akuje waongee naye. Sijui nataka kumwambia nini manze. Yeah, so uko aje?
Mi niko fiti.
Uko fiti?
Eh.
Ken uko aje?
Niko fresh.
Uko fresh?
Yeah.
Mbona umeniambia nimuite? Kwani hamkai pamoja?
Sasa hata kama tunakaa pamoja mi sasa hii hatufatani fatani vile tulikuwa tunafatana juu kitu ya kwanza mi simdai tena.
Mm. Mm. Umtaki huyu?
Eh. Sasa nimemuita nimwambie hapa mi simtaki. Sasa stori zenye ananiambia sijui ati yeye arudi kwa bibi yake wa kwanza, alafu mi nikuje nikuwe bibi wa pili tena.
Mm. Mm. Mm.
Ai, haiwezi manze.
Mm.
Sasa mi nimemuita tu nimwambie mi simdai.
Mbona kwani hamkuongea na yeye kwa simu?
Huyu ni kama siku hizi ako busy sana kufuata bibi yake warudiane.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Ni ukweli bro?
Sasa niko busy aje na tuliongea jana usiku tukamalizana na hiyo story. Yeah. Mbona sasa hivi unaanza
Tukamaliza na story tukasema aje?
Mm.
Tuliongea tukasema aje? Si mimi nilisema sidai riba.
Mm.
Mi siwezi endelea kukaa na yeye kama hana job.
Mm. Mm.
Tumekaa kwa nyumba tunaangaliana, na kwa nyumba tunafaa kukula, vitu za nyumba zinafaa kununuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
So reason ya kumwacha ni ana do ama ni nini?
Ana do na mimi haizi nieka.
Mm. Mm.
Eh.
Hauna do bro?
Ana job.
Ha?
Atatoa wapi do kama hana kazi?
Na mmekuwa mkikula nini?
Muulize yeye.
Ha?
Muulize yeye. Mi bora tu simdai.
Kwani Mm.
Eh.
Amepechemka sasa.
hapo ni kunoma. Juu sasa I thought tulikuwa tumeongea na yeye story ilikuwa tumemaliza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilikwambia mambo ya do, nilikwambia mambo ya do tutasort.
Tulimaliza tukasema aje?
Pesa tutapata.
Tutasota aje? Tutasota aje?
Mm.
Tutapata tu do.
Sasa tukae kwa nyumba tukiangaliana, alafu hizi siku zingine tukule nini?
Usikuwe na haraka. Ah, no, usikuwe na haraka.
Nifanye? Tukae kwa nyumba tukiangaliana.
Mm.
Hakuna food.
Mm.
Hebu nikuulize.
Sina manguo za kutosha.
Mm.
Mi siwezi kaa na yeye.
Unajua kuna watu hata hawana mahali ya kulala. Wewe at least sahii bado tuko na place tunalala. So wewe unaanza kuteta ati hakuna do. Ukilala njaa siku moja unaanza kuwika. Eh?
Kwani sasa hakuna chakula kwa nyumba?
Hakuna food juu hatuna pesa kwa sahi.
Mm.
Yeah. Lakini hafai kufanya hivyo cause yeye ndio cause of everything.
Sasa
Yeye ndiye ameleta hizi vitu zote.
ni yeye ama ni wewe?
Ni yeye.
Mimi aje?
Yeye aje.
Mimi nimeleta vitu zote aje? Mimi ndo nimefanya ukose pesa ama?
Wewe ndio umefanya tukakosana na wife.
Mrudie kama unataka. Si unataka kurudiana na yeye? Si jana ulikuwa unamwambia unataka kurudiana na yeye.
So juu ushaharibu sasa unaanza kuongea vibaya, si ndio?
Nimeharibu na wewe si ulikuwa si ulinitoa ushago? Si ulinitoa kwetu?
Nilikuleta kazi, mbona wewe ulikuwa unataka kufocus on your job, ulikuwa una focus on me? Eh?
Wewe kitu utafanya, wewe rudiana tu na bibi yako, mkae na mtoto wenyu, mi riba zako sidai.
Wa?
Uko serious?
Sasa bro, mbona unasema eti huyu ndio the cause of everything na wewe ndio
Yeye ndio cause of everything.
Eh.
si wewe ndio ulitoa huyu ushago ama?
Unaona? Yeye ndiye aliambia nimlete afanye kazi. Kumleta kazi akaanza mambo zingine.
Mm. Sasa unamgeuka. Si wewe ndio ulimkatia?
Sasa hiyo ndio ukweli, umuulize.
We?
Nani alianza hii story?
Nani alikatia mwingine? Mm.
Mimi siwezi text mwanaume nimwambie nakutaka.
Mm.
So yeye ndiye alinitaka.
Lakini
Yeye.
Nikiishi kwake, yeye ndiye alinitaka.
Mm.
unajua kuna vitu zenye dema akifanya wewe unaona tu huyo ako na.
Mm.
Yeah. So yeye kama tu hata mwenye wife hakuwa kuna vile alikuwa na anavaa
Mm. Mm.
We hizo story zote zenye
zile mavazi zake, unaona? So
Mm.
unasema, hizo story zote zenye
you are the cause of this thing. So hakuna
Mm.
unasema, mi sikudai tu.
mambo, hakuna kitu yoyote unaleta.
Mi sikudai.
So wewe unidai juu hakuna do.
Mi sikudai.
Juu hakuna.
He, we rudiana tu na bibi yako manze.
Mm.
Mi siwezi endelea kuishi hivyo.
Mm.
Mi hapana walai.
Yaani hadi sasa umesahau vitu nimekufanyia, si ndio?
Umenifanyia nini exactly? Umenifanyia nini?
Jua kama si wewe saa hii hata singekosa do.
Kama ni doo za mtoto ilikuwa inafaa tuchukue, mtoi ulirudisha.
No, wacha nikwambie, wachana mambo ya mtoi, wachana mambo ya mtoi.
Mtoi si ulirudisha? Unataka tukae pamoja tukisaidiana aje?
Unajua kama si wewe saa hii singekuwa nalia mambo ya do.
Tukae pamoja tukisaidiana aje?
Kama si wewe.
Ungekuwa kasi mimi aje?
Wewe kwanza umekula pesa zangu mingi sana.
Sasa unaanza kuringa hapa, si ndio?
Kwani sio bibi yako alikuwa? Kwani si ulikuwa umesema unajenga?
Unajua so jua pesa yote sikuwa napeleka kwa ujenzi.
Ushago. Mm.
Nilikuwa nampea pesa, nilikuwa nagawa katikati, nilikuwa nampea.
Mm.
Je, pia alikuwa na lot of problem kwao kwanza.
Mm.
Ananiambia oh sijui nini, oh nini anti nini.
Mm. Mm.
So lazima ningemsupport, unaona?
Mm. Mm.
So yeye saa hii anaona ashakula ya kutosha, anaenda.
Mm. Hiyo ni nini hiyo?
Nime sacrifice kutomaliza nyumba yangu nijenge mparo wao nini nyumba.
Mm. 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 Eti wajengee nyumba.
Ndio aliniambia hawana nyumba nzuri. Nikajenga hiyo imeisha.
Eti ukajenga.
Hiyo nimejenga hiyo nyumba imeisha sasa hivi.
Unajenga juu imeisha na yako ijaisha ushago.
So unajua kuna vile dema akikwambia hata wewe unamsaidia juu sasa.
Ngoja basi nimuulize, ni ukweli venye anasema?
Alinisaidia na do kadhaa zenye nilikuwa najengea mamangu keja.
So sasa wewe unataka kujipiga kifua tumejengea mama yako hata ama utaambia masaji.
Yaani bro ulidanganya bibi yako unajenga ushago, kumbe pia unajenga kwa kina huyu.
Nilikuwa najenga place mbili but yangu ya home na hata haijafika Linton, ni kweli. But unajua kitu nataka kuambia huyu dem siringi alijua anaona pesa imeisha sana nataka kwenda.
Ah. Mm.
Yeye nimemfanyia mambo mob kuliko hata wife, unaona?
Mm.
Wife ndiye alikuwa anatusaidia. Sasa tuseme pesa zote yenye unaona tunaongelea zote ni za wife, unaona?
Mm. Mm.
So ni mimi nilikuwa natumia akili vile nitapata hizo do ndio nimwai, unaona?
Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa nakuai juu nilikuwa nimekupe. So wewe sasa imefika hard time unaniruka, si ndio? Tena uko serious ati unidai, si ndio?
Mimi sitaki.
Oh, mtaki.
Mimi simtaki.
Sasa bro ukisema eti alikuwa anavaa nguo kwa nyumba alafu anakuseduce. Hizo nguo nani alikuwa anabuy?
Yeye.
Yeah?
Yeye.
Si wewe ndio ulikuwa na kwa soko unawachagulia nguo wewe na bibi yako. Mbona unasema tena alikuwa anakuseduce?
Muulize.
Bro, mbona ulikuwa unasema hivyo? Wewe ndio ulikuwa unabuy hizo nguo ama si wewe?
Eh. Nguo tulikuwa tunabuy tukiwa na wife, unaona? Juu tulikuwa tunaenda shopping, mimi nasema tuchukue hii, unaona?
Eh, na si nyinyi ndio mlikuwa mnamchagulia hizo fupi, si ndio?
Kumchagulia fupi haimaanishi anafaa vae kaa niko kwa nyumba. Si angevaa kama kuna mtoi.
Sasa basi
Sasa nivae gani? Nivae nguo gani kama hizo ndo mmenibaia?
Mbona na time tu ile time niko mbona
eh.
Nivae gani?
wakati wife ako ulikuwa unavaa dera? Mbona? Juu ulikuwa unaficha hizo manguo. Tukienda out ndio ulikuwa unavaa hizo manguo.
Nilikuwa naficha na mlikuwa mnasaidiana na yeye kuchagua.
Of which ndio unasikia cheki. Hatunge kufinya life ati tunakufinya life.
Kwani mlimnunulia hizo fupi afae kwenda wapi?
Sawa. Hizo manguo angevaa hata akienda kwao. Unaona? Si ati ananivalia kwa nyumba. So hizo ndio vitu. Alafu jua ni mtu tulikuwa tushaka pamoja.
Mm.
Unaona? Tena akianza such kind of behaviors unaona ni easy sana kuingia kwake, unaona?
Mm. Mm.
So hiyo ndio I think alikuwa na hiyo idea kuniharibia maisha.
Mm.
So sasa ushaharibu, unataka uniache.
Nimeharibu maisha yako na nini bro?
Unajua, si wacha nikwambie.
Na unamuita bro?
Nimeharibu maisha yako na nini?
Wacha nikwambie.
Excuse me, nimeharibu maisha yako na eh?
Sasa wewe ndio unafanya niteseke hii Nairobi.
Mimi nafanya uteseke aje exactly?
Ulinipata kama nakaa vizuri sana.
Nafanya uteseke aje?
Mbona unaniacha?
Mimi sikutaki. Kwani siwezi choka na mtu?
Mbona? Juu sina pesa. Mbona ulikuja kwangu?
Mi siwezi choka na mtu kwani?
Mbona ulikuja kwangu?
Mi sikutaki bro. Mi sikudai.
Usijaribu kuniletea kichwa, sawa?
Yaani
Manze, mi sikudai.
Usijaribu kuniletea kichwa.
Hey, wewe fanya kitu utafanya lakini mi sikudai we bro.
huyu jamaa alikuwa anakupenda unaita bro.
Mi sikudai.
Ai. Sasa bro unaona?
Unajua, unaona huyu msichana ako na kichwa ngumu.
Mm?
Wewe ndio utafute tu bibi yako na mtoto wako vile mlikuwa mnakaanisha, muendelee kukaanisha.
Ako na kichwa ngumu sana. Yaani
Mm.
saa zile ulikuwa unapiga hapo mdomo ati unanipenda, unanipenda, huko unanipenda, ulikuwa unapenda doo yangu, si ndio?
Lakini mi riba zenyu sidai. Mmeniletea shida mingi mkafanya paka nikakula nyasi mimi nikakula nyasi.
Ulikuwa unapenda doo yangu, si ulikuwa unanipenda, si ndio?
Mi sidai.
Sasa unaniita bro, kwani mimi ni brother yako? Kichwa yako ni mzuri kweli wewe? Unaniita bro saa hii, si ndio?
Mm. So muda.
Wewe, please. Inafaa umake work easy kwangu, si ati unanipea stress, sawa?
Sasa Lameki aje hizi kwako.
Acha hizi ujinga analeta saa hii ati yo anidai, aidai.
So how do you want a make work easy kwako?
So unatakaje? Unataka akuwe mpole, tukae vile tulikuwa tushaamua tutakaa.
Mm.
Kazi itakaa. Hata kama ni mjei tutapiga tu na kule.
Mjei. Mimi mjei. Mimi nipige nawe mjei.
Weka maringo chini, weka maringo chini, maisha move.
Wewe unajidanganya.
So saizi unakaa na nani?
Sasa nitaenda kutoka mali alikuwa ameniweka kwako kwa nyumba.
Mm. Mm.
Nitaenda kutoka niende nitafute mali nitaenda.
Sasa wewe unakaita ako kanyumba. Na ndio ulilala jana. Ako kanyumba, si ndio?
Sasa leo utaniona nikilala huko. Mimi utaniona tena huko kwako.
Mm.
Sijui.
Mm. Umepata mtu mwingine?
Yeye aende tu atafute manzi yake, sijui manzi yake ama ni bibi yake, whatever, sijali.
Mm. Mm.
Waendelee tu kukaanisha venye walikuwa wanakaa.
Mm. Sasa bro unaona uliacha bibi yako mzuri nini? Ukaenda hivi hivi unaona sasa tena huyu amekuacha bro, so utafanyaje bro man?
Huyu ni ujinga imejaa tu kwa kichwa.
Eh?
Ni ujinga tu.
Sasa unajua bibi yako amekuacha.
Sasa au kama saa hii anaruka story.
How comes?
Bro, nini ndio ulikuwa unapendea huyu? Eh? Ama nini ndio huyu alikuwa nao bibi yako au kuwa nayo?
Bana, ameniruka sasa.
Huyu ni kama alikuwa anakuchezea.
So unataka nimpe sifa ya nini kama ameniruka?
Eh? Oh, hapo mwanzoni alikuwa na sifa.
Eh. Haja sasa ni yeah, cause alikuwa ananiambia ananipenda, kumbe sikuwa anajua alikuwa anapenda do.
Na bibi yako kuwa anakuambia anakupenda.
No, wife alikuwa ananipenda, si uongo.
So nani alikuwa anakupenda zaidi ama sana? Ni nani alikuwa anakupenda sana?
Unajua sasa kumbe haka kakitu kalikuja tu kuharibu.
Wewe usiniteka kitu.
So kalijaribu tu sasa kunini.
Cheki huyu ananitaka kitu. Wewe usiniteka kitu. He, unaita nani ka kitu? Mimi nakaa ka kitu. Ukiniangalia nakaa ka kitu.
Kwani wewe ni binadamu?
Wewe usiniteka kitu.
Kama mwenzako akiwa in trouble unaenda unataka sasa unataka nikubembeleze, unataka nikubembeleze.
Wewe usiniteka kitu manze. Wewe usiniteka kitu.
Mimi sija kubembeleza, ukiamua kuenda uende.
Usinibembeleze lakini pia usiniteka kitu.
Sawa, sasa I have a lot of things in my head.
Usinibembeleze lakini pia usiniteka kitu.
Siwezi beba zako, siwezi beba zako, acha nikwambie in short.
Aweshia.
Ukiamua tunataka kuenda, mimi nitakuacha uende.
Sinaenda. Kwani unadhani hata leo unaniona naenda?
Sasa bro, huyu umejengea kwao, umejenga nyumba na bibi yako umemfanyia nini ya maana?
Unajua wife ni yule mtu tulikuwa tunakaa chini tunaweka plans together, unaona? So ilikuwa nimalize kujenga home, alafu ndio nifanye nini? Tufanye, hata tulikuwa tufanye wedding, unaona? So kuna vile tulikuwa tumepanga vitu zetu, unaona? Kuna part ilikuwa nafika sasa tuingilie kwao. Juu sasa bado alikuwa anasaidia home kwetu sawa. But sasa huyu vile alitokea sijui, unajua hata sasa I'm confused.
Haya.
Kwa sikuwa nadhani atabehave hivyo.
Haya. Sasa venye umesema hivyo na bibi yako anajua hii story eti ulikuwa unajenga wazazi wao wa nyumba?
Na hiyo na ajui.
Alikuwa anajua?
Nani?
Ni nini bibi ya huyo?
Hapana.
Eti wewe anakujengea nyumba?
Hapana.
Hakuwa anajua.
Mm.
Hey bro, ulichezwa man. Bibi yako amekuacha, huyu pia amekuacha. Hauna job man.
Sasa unajua hakuna kitu nitafanya akiamua kuenda, yeye ni mtu mkubwa. Yeah. Hatuwezi kataa asiende. Ukiamua kuenda my dear, uende, lakini usiregret cause mi naye sasa ukiamua kuenda kila kitu nilikubaliana nitabaki nayo.
Nitaenda. Alafu pia mamangu uache kushinda ukimpigia simu, mi si wako tena.
Walikuwa wanapigia mama yako akisema wewe ni wake.
Eh, alikuwa anafikiria mi ni wake.
Oh, kumbe wewe kukuwa wake.
Nilikuwa nafikiria, si ndio? Mimi nilikuwa nafikiria.
Ulikuwa unamtumia tu umjenga kanyumba.
Eh, mi si wake manze.
Mm?
Mi si wake, mi siwezi endelea kukaa na yeye. Mi simtaki. Eh.